Haya, hiyo ni kwa upande wa Sky Mauzo, lakini hapa niko na moja kati ya viongozi waandamizi kabisa wa kikosi cha Ajax Combine. Hali imekuwaje na nini ambacho kimetokea? Mchezo wa kwanza mlikula mabao 4, leo 1-1, ndio mmetoka kwenye mashindano. Imekuwaje na nini ambacho kimesababisha mpaka mmetoka?
Kiufupi mchezo ulikuwa mzuri kiasi chao na walionyesha uwezo kwa sababu ligi zilikuwa zipo nyingi na kila ligi zinakuwa zina ushindani. Pia tulikuja kipindi cha mwanzo, katika mchezo wa mwanzo ambao ulianza, sisi na wao walitufunga magoli mengi kwa sababu tulikuwa dhaifu kiasi fulani. Lakini mechi hii tuliwaamulia, wao wenyewe walisema kwamba wameamuliwa. Mchezo ulikuwa mzuri kiasi chao na hakukuwa na figisu za refa wala hakukuwa na figisu nyingine. Ni mchezo tu wenyewe wa kimchezo, wametutawala uwezo na tulionyesha na sisi tulichokuwa tunacho.
Najua sasa hivi ndio mnatoka, pengine nguvu zenu mtazihamishia kwenye timu gani sasa kuisaidia pengine au kuisupport?
Watoto wameonekana kiufupi. Kwa kila timu ambayo imehisi kuna mtoto wamemuona na mhitaji, wapo free. Waje tutazungumza nao watachukua.
Kila la heri na tutakutana tena kwenye mashindano mengine.
Tatizo, poa, tuko pamoja.
Haya, hao ni Ajax Combine. Sasa pia hapa nakuja kuzungumza na kiongozi wa ambao mmefanikiwa kuingia katika hatua ya 16 bora, Sky Way Mauzo. Mnaelekea katika 16 bora, mipango ikoje na pengine huko tutarajie kuona nini kwenu?
Sisi tunawaahidi washabiki wetu, sisi kila mechi kwetu ni ushindi tu. Kila mechi kwetu fainali, hatudharau gemu, isipokuwa leo timu yetu ilikuwa ina udhaifu. Ukitizama kama Duli Mbappe alikuwa hayupo, mechi ya mwanzo alishinda hapa hat-trick, lakini leo ipo injury. Kuna Sele Messi. Kiufupi kuna udhaifu sana katika timu yetu. Lakini sio kila mechi man of the match tutabeba na ushindi tutaondoka nao.
Kila la heri bwana.
Haya, asante sana.
Haya.